Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.
Yes, siku ya jana ilikuwa ni siku nzuri sana kwa familia ya mzee mzima Diamond kwa sababu tayari walikuwa wanamsindikiza Zari the Boss Lady tayari kwa safari ya kuelekea Afrika ya Kusini. Lakini pia siku ya jana hiyo hiyo imekuwa ni majonzi makubwa sana kwa familia hiyo hiyo ya mzee mzima Diamond kwa sababu kwa muda mfupi tu tayari walishazoea kuishi na Zari the Boss Lady, lakini mara ghafla Zari tena anaondoka na kuelekea Afrika Kusini. Tunafahamu kwamba Zari the Boss Lady alikuja kwa sababu ya dili lake ambalo alikuwa anataka kulitimiza la Softcare, na aliweza kugawa pad kwa baadhi ya wanafunzi katika shule ya sekondari ya Zanaki, ambapo wanafunzi hao waliweza kumshukuru sana Zari the Boss Lady pamoja na uongozi mzima wa Softcare. Lakini pia tulishuhudia kwamba Zari the Boss Lady alipata nafasi kubwa sana ya kuweza kupata ubalozi wa kutangaza utalii hapa Tanzania, lakini pia alifanikiwa kuweza kuingia bungeni kwa mara ya kwanza kabisa toka anaanza mahusiano na Diamond. Hii ni mara ya kwanza kwa Zari the Boss Lady kuweza kualikwa bungeni. Kwa hivyo hili limekuwa ni kubwa sana, lakini pia limefurahisha watu wengi sana kwa sababu ya issue ambayo imetokea Zari the Boss Lady kuweza kuingia bungeni, lakini pia kuweza kupata dili la kutangaza utalii. Ijapokuwa utalii ambao unatangaza Zari the Boss Lady ni kwamba halipwi, ijapokuwa wengi wanasema kwamba lazima kuna kiasi ambacho atalipwa kwa sababu ya kutangaza utalii katika nchi ya Tanzania. Kwa kila mmoja amefurahia sana kuona kwamba Zari the Boss Lady amekuwa ni moja kati ya watu ambao wamekuwa maarufu sana, lakini pia umaarufu wake umekuwa unafaidisha watu wengi sana, ikiwemo pia wa Tanzania. Bwana, hivi watajuaje kwamba siku ya leo tunavyozungumza hapa Zari the Boss Lady yuko Afrika Kusini? Hawezi kujua bila kuwaambia. Kwa hivyo lazima tuwaambie kwamba siku ya leo bana Zari the Boss Lady yuko Afrika Kusini. Kama jinsi ambavyo tumeona siku ya jana aliweza kusindikizwa na mzee mzima Diamond pamoja na familia yake kiujumla, Bi Sandra, wakina Uncle Shamte. Lakini pia tulishuhudia kwamba ilikuwa ni majonzi makubwa sana kwa sababu kwa muda mfupi tayari walikuwa washamzoea Zari the Boss Lady, alafu mara ghafla tena naondoka. Ni kitu ambacho kiukweli kila mmoja ameumia sana, sasa mashabiki, familia mzee mzima Diamond kiukweli imeumia sana. Lakini tunafahamu kwamba baada ya Zari the Boss Lady kuondoka na kuelekea Afrika Kusini, sio mwisho wake wa kuja Tanzania. Anasema kwamba atakuja, lakini pia akamwambia Bi Sandra kwamba waangalie siku gani yoyote ile ambapo wanaweza kutoka na kwenda vacation. Ni issue ambayo kila mmoja ameiona na ni issue ambayo kila mmoja amefurahia sana kuona kwamba Zari the Boss Lady na mkwe wake Bi Sandra kwa sasa mambo ni moto, mambo yako freshi ile kinoma noma. Lakini za chini chini katika familia mzee mzima Diamond, baada tu ya Zari the Boss Lady kuweza kuondoka na kuelekea Afrika Kusini, kumbe bana Zari the Boss Lady issue kubwa nyingine ambayo ilikuja kuifanya Tanzania ni kuweza kuzungumzia swala lake na mzee mzima Diamond kuhusiana na swala la kuwalea watoto wao kwa pamoja, kwa sababu wamezungumza vitu vingi sana kwa muda mrefu, na kwa sasa walikuwa wanazungumzia pia kuhusiana na Zari the Boss Lady kuweza kuishi na mzee mzima Diamond, ambapo pia tulishuhudia kwamba Uncle Shamte ni moja kati ya watu ambao kwa upande wake ameridhia na kusema kwamba Zari the Boss Lady anafaa kabisa kuwa na mzee mzima Diamond kwa sababu ni moja kati ya watu ambao wanampenda sana mzee mzima Diamond. Kwa hivyo Zari the Boss Lady anafaa kabisa kuwa mke wa Diamond Platnumz. Kwa hivyo kila mmoja amefurahia sana baada ya kuona kwamba Uncle Shamte ni moja kati ya watu ambao katika hili wanamsupport sana Zari the Boss Lady. Lakini pia mtu mwingine ambaye yeye anapenda sana kapo hii ni Karima Story. Ni moja kati ya watu ambao kwa muda mrefu wamekuwa akimponda sana Diamond, lakini kuhusiana na Zari the Boss Lady ameweza kuzungumza kitu. Kari bwana ni moja kati ya watu ambao wana umaarufu mkubwa sana kunako social media, hasa kwenye IG, ambapo kwa upande wake alizungumza na kusema kwamba Zari alimkuta Diamond akiwa hana umaarufu kama jinsi ambao anao kwa sasa, lakini pia alimkuta Diamond hana magari kama jinsi ambavyo anao kwa sasa. Kwa hivyo akasema kwamba Zari yeye kipindi hicho alikuwa tayari ana magari mengi, ana pesa, ana majumba na maisha yake mazuri. Kwa hivyo ndio maana Diamond akampenda Zari the Boss Lady. Lakini pia kitu kingine ambacho Kari alisema ni kwamba Diamond anafaa kupata mtu ambaye tayari ana maisha yake na yeye, sio kupata mtu ambaye ni kapok kama jinsi ambavyo wengi wamekuwa. Ametumia neno hilo kwa sababu anasema kwamba jinsi gani ambavyo inaonekana kwamba Diamond akiwa na msichana ambaye tayari Hana maisha mazuri au ambaye hana umaarufu lakini pia hana pesa, basi hiyo itakuwa ni changamoto kubwa sana kwa upande wake, kwa sababu mwanamke huyo atateseka sana. Na hivyo alitoa mfano kwa wanawake baadhi ambao walitoka kimapenzi na mzee mzima Diamond. Haina haja ya kuwataja hapa, lakini alichokizungumza alimaanisha kwamba Zari pamoja na mzee mzima Diamond hawawezi kuachana kwa sababu kila mmoja na maisha yake mazuri, hawezi kumtegemea mwenzake kwa pesa na vitu kama hizo. Lakini kama Diamond akiwa na mahusiano na mtu mwingine ambaye hana umaarufu lakini pia maisha ya pesa ndo hivyo, basi watakuwa hawaelewani vizuri, kwa sababu mwanamke huyo atakuwa anamtegemea mzee mzima Diamond. Lakini katika upande wa Zari the Boss Lady hamtegemei Diamond kwenye kulea watoto wala kufanya nini chochote kile, japokuwa Zari the Boss Lady anapenda tu upendo wa mzee mzima Diamond, na kwa sababu anampenda basi ameamua kuwa na yeye kama jinsi ambavyo alivyo, lakini sio kwamba kuna kitu ambacho anakipenda either pesa na umaarufu kutoka kwa mzee mzima Diamond. Kwa hivyo kila mmoja amefurahia sana kuona kwamba Karima Story ni moja kati ya watu ambao wametambua hili na kuweza kuzungumza kusema kwamba kwa wale ambao wanahitaji kuwa na mahusiano na mzee mzima Diamond wanaweza kuwa naye, lakini katika swala lingine la kuweza kuachana liko njenje kwa sababu ya umaarufu, lakini pia pesa kwa upande mwingine inaweza kusababisha wakaachana. Kwa hivyo alivyomaanisha kwamba Zari ana pesa na ndio maana Diamond hawakuweza kuachana, alimaanisha ukweli kabisa na ndio jinsi ambavyo ilivyo, kwa sababu mpaka sasa Zari pamoja na mzee mzima Diamond, japokuwa watoto nao ni moja kati ya watu ambao wanawaunganisha, lakini hii imeonekana kwamba pia na pesa na umaarufu wa Zari the Boss Lady imekuwa ni sababu kubwa sana ya Diamond kushindwa kumwacha Zari the Boss Lady. Bwana, hii imeenda viral sana na kila mmoja amekubali kwa kitu ambacho amekizungumza Karima Story. Lakini pia maoni yamekuwa ni mengi sana kwa mashabiki wale wengi wanatamani sana kuona kwamba Zari anarudi tena Tanzania siku nyingine, ambapo siku ya jana uliweza kumwaga vizuri sana. Lakini kama jinsi ambavyo tumezungumza kwamba kwa upande wa familia mzee mzima Diamond haikuweza kuridhia kihivyo Zari the Boss Lady anaondoka mapema, lakini watajuaje kwamba kuna jambo ambalo lipo la chini chini kati ya Zari pamoja na mzee mzima Diamond? Wengi wamezungumzia swala hili kwamba ni ndoa ambayo hivi karibuni inatokea. Bwana, kila mmoja amekuwa akitoa maoni yake kunako mitandao ya kijamii, lakini pia nitakusomea maoni baadhi ya mashabiki ambao wametoa maoni kuhusiana na Zari kuondoka na kuelekea Afrika Kusini. Lakini pia kingine ni kuhusiana na issue ambayo inaendelea chini kwa chini ya Zari the Boss Lady kuoana na mzee mzima Diamond. Ni issue ambayo kila mmoja ameizungumzia kunako mitandao ya kijamii. Kwanza, shabiki wa kwanza hapa anasema kwamba kwa muda mrefu nimekuwa nikitamani kuona kwamba wawili hawa wanaweza kuoana kwa sababu ni watu ambao kwa muda mrefu wanaendana, na kitu ambacho amekizungumza Karima Story ni kitu ambacho ni cha kweli. Zari ana maisha yake, kwa hivyo ni ngumu kabisa kuachana na mzee mzima Diamond, kwa sababu Diamond pia anampenda sana Zari the Boss Lady kwa sababu ya jinsi ambavyo alivyo. Kwa hivyo kila mmoja amefurahi sana kuona kwamba Zari the Boss Lady kwa sasa na mzee mzima Diamond wako fresh kinoma noma. Kwa hivyo mashabiki wale wengi wameweza kubariki swala hili na kuweza kuwaomba kwamba wawili hao waweze kuoana kama jinsi ambavyo waliahidi kipindi cha nyuma. Bwana, katika hilo una maoni gani? Unaweza kudondosha maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa comment section, lakini pia usisahau kusubscribe channel hii, kulike na kushare, utakometisha kinoma noma.
Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.